Wanawachuoni wanasema katika watu ambao wanatakiwa wawe makini sana kuingia katika mahusiano, mwanamke awe mara 10 zaidi ya mwanaume. Mwanaume ameambiwa achague, lakini mwanamke ni vizuri ajue hila za mwanaume. Sababu wanawake hawatujui sisi, hawatujui kabisa. Ajue biolojia na saikolojia kwa mnasaba wa mwanaume. Nawaambia kina dada, mwanaume Mwenyezi Mungu alivyomuumba anaweza kumtamani au anaweza kujimai, kufanya seksi, kufanya tendo la ndoa na mwanamke yoyote wa aina yoyote dunia nzima. Awe kizee aweza akambaka, awe kikongwe, awe chizi. Si tumeona machizi wana mimba hapa mtaani, chizi akirandaranda siku mbili ana mimba. Fanya uchunguzi, fanya bahthi. Alitokea kichaa mwenzia akaenda kumkamatia, naweza ukakuta ni profesa na tai yake, kakamata chizi kastareheka. Mwanaume anaweza kutembea na kahaba, mwanaume anaweza akatembea hata na shemeji yake, anaweza akatembea na mwanamke mlemavu. Mwanaume anaweza kutembea na mwanamke yoyote maidam ni mwanamke, lakini hawezi kumuoa mwanamke yoyote. Ili ulifahamu katika akili yako. Anaweza kutembea na mwanamke yoyote, lakini hawezi kuoa mwanamke yoyote. Ndivyo sivyo? Tena nikuongeze, mwanaume hawezi kumuoa mwanamke kwa sifa moja. Maanake wanawake maskini wanadanganywa. Anajua mwanaume akideti naye anampenda, atamuoa. Ni lazima kuanzia hivyo kwamba mimi nitakuoa, nitakupenda. Wewe fikiri atakujaje? Atakwambia dada, naomba tukazini. Ataanzia hapo. Utamuonaje? Ataficha makucha, atakupa maneno mazuri, nakupenda, mimi nimeona nikuoe, lakini nafsi yake inakung'onga, huyu mimi nioe huyu. Tena mara nyingine akuita kichaa au msukule, msukule kama huu, muolee wapi mimi mtu kama huyu? Tuna waste time tu kidogo, na anapoteza time kweli. Sasa anapokuja mwanaume, ili usilie nyumbani mwenu, akigonga mlango, basi mwanamke jitahidi usiolewe na mtu ambaye unamfahamu lakini humjui. Tatizo linaanzia hapo. Hakikisha usiolewe na mwanaume unamfahamu, kwa sababu umemwona katika social media anaimba kaswida ukajua ni mwema kwako, kwa sababu umemwona anatoa mawaidha ukaona ni mwema kwako, sababu umemwona anasomesha kina mama ukaona ni mwema kwako. Hili ni kosa la hali ya juu sana. Mwanaume unayemfahamu lakini humjui, hii ni hatari kubwa sana. Leo ukiingia katika mitandao ya kijamii, kwenye WhatsApp kuna mpaka magrupu ya kutafutiana wachumba. Yaani wewe ukitaka mume tu onana na admin. Hii ni hatari ya mwanzo, tena ni hatari kubwa, kuolewa na mtu ambaye unamfahamu lakini humjui, hujui ule undani wake. Kuna mwingine atakuja anahitaji mchumba, lakini hana haja ya mchumba, pengine ni mwanga anataka kula nyama yako, pengine ni mwizi anataka kukudhuru. Na wanawake wengi wameumia sana. Zamani mimi nilishawahi kumfanyia matibabu mwanamama mmoja, aliolewa na mwanaume ambaye anamfahamu hamjui. Alikuja mbio yule mwanaume akamtongoza kwa vishindo, amekuja na baghalashe na kanzu, ndoa ikafungwa, wakaenda kuishi walipoishi. Kila siku tokea siku ya kwanza mwanamke anaumwa, mara mgongo unawaka moto, mara kwenye kinena huku sijui maskini kumevimba, mara kichwa kinazunguka, anapandisha hovyo. Unajua maneno yao wanasemaje?
Sina raha mimi tokea niingie kwenye ndoa yangu, maskini naumwa tu na mume wangu ananihangaikia. Kumbe huyo mume ndo mwanga huyo anayekuteketeza. Akizaa watoto maiti, kila akizaa watoto maiti. Na haya yamewakuta wanawake wengi sana, wanalia tu. Siku miongoni mwa siku, yule mwanamke akapewa talaka na yule mumewe, ambia anti taliqa, mimi nimekuacha. Akasema kwani unaniacha? Anaambia hujanikosea hata kidogo, hujanikosea hata kidogo, isipokuwa nimekuacha. Kwa nini? Asema sababu ni hizi, mimi sikukuoa kwa kukupenda, ila mimi ni mchawi na nina chama changu. Katika hiki chama changu wenzangu kila mmoja kashapeleka damu, mimi bado tunataka kula nyama. Sasa tulivyokuona unapita katika vipimo vyetu, tukaona nyota yako inakufaa, nikatumwa huyu ndo anayefaa. Sasa nitakupataje? Nikaona nijivalishe Uislamu, nije nikutake, nikuambie qala Allah qala Rasul. Wewe hukuifuata dini, dini ilikuambia angalia tabia zangu. Ukisikia tabia, wanawachuoni walivyofasiri tabia, sio kuswali, sio kufunga, sio kadha. Tabia ni mambo haya matatu, mtu akiwa nayo, hiyo ndio tabia nzuri. Jambo la mwanzo, mtu kuwa bashasha na watu. Hawezi kuwa mtu mkorofi, muuaji, akawa eti ana bashasha na watu. Jambo la pili, mtu anayetoa chake kusaidia wengine, lakini la muhimu, mkono wake hauendi kuwadhuru wengine. Wewe ulinitizama kigezo cha kuvaa kanzu, ulifeli. Nikakwambia nakutaka tuoane, na wenyewe mnavyosema kaja ni ustadhi, eti siku ya mwanzo kabisa kaja ustadhi tena ana ndevu hizi, si unafuga tu. Hamjaiona ile hadithi, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Mungu haangalii viwiliwili zenu wala mali zenu wala nguo zenu, anatizama ucha Mungu wenu, anatizama matendo yenu. Ukanikubali. Sasa tokea nikuoe, kila siku tunafanya mpango kukuua. Ndio maana ukiamka huna nywele. Ni kweli nilifanya wahi kumfanyia qiraa mama huyo. Ukiamka leo huna nywele, mimi ndo nilikuwa nakunyoa. Unaota mandoto mabaya, nilikuwa kimiujiza kiuchawi na kupeleka makaburini. Kila ukizaa mtoto tunaua, tunachukua. Umeumwa sana, lakini mimi ndo mchawi wako. Sasa tumejitahidi kukuua, imeshindikana. Nyota yako kubwa na rehema ya Allah kwako ni kubwa. Sasa tumekushindwa, nikaona bora nikuache tu usiteseke, lakini mi wala sikupendi wala sina choice ya kukuoa mimi wewe. Nilikuoa tu ili nikule nyama, lakini vitu nilivyoviweka mwilini mwako ni vya muda mrefu, miaka 20 yote na kutesa, nimekubebesha masanduku ya mizigo, hata mimi kutoa siwezi, na sijui ni nani atakutoa vitu hivi. Kwa heri. Alikuja yule mama analia, nikamtizama, nikamsikitikia. Chanzo cha kupata hii mitihani ni kuingia ndani ya ndoa na mtu anayemfahamu lakini hamjui. Na hiki ndio kinachowatesa wanawake wote dunia nzima. Unajua, mwanaume anapokuja huwa ana maneno ya kuuchuma moyo. Mwanamke anapenda kupewa maneno mazuri, hata na mwanaume asiohusika naye. Mwanaume akimpa mwanamke maneno mazuri, akamsifu, akamwimbia, akamtukuza, akaonesha kana kwamba anamsaidia, anamkirimu, huyu mwanamke anaathirika. Japo utamwona mkali, lakini ukiambia we dada mzuri, anaathirika. Anaathirika kabisa kabisa, anaathirika. Yuko kijana mmoja, mapenzi haya yana daraja zake. Mara nyingine mapenzi yanaweza akanyeshewa na mvua, mkatafuta kijimwamvuli. Lakini mapenzi mara nyingine yanakuja mapenzi ya upepo mkali ule wa kimbunga. Hiyo ni steji ya pili ya mapenzi. Kuna steji ya tatu ya mafuriko katika mapenzi. Wanasema Mapenzi ya kunyeshewa na mvua au ya upepo kidogo ni mazuri, lakini mapenzi ya mafuriko haya ni mapenzi ya hatari, kwa sababu yanaleta vifo vingi. Mwanamke ukimjulia hata kabla hujamuoa anakuwa na mapenzi ya mvua, kwamba mtu akinyeshewa na mvua lazima utafute mwamvuli, na mwanamke anakuwa kama mwenye kunyeshewa na mvua, mwamvuli wake ni wewe, anakutafuta kwa ile mistari uliompa, kwa zile aksheni. Wanasema aksheni au vitendo vinaongea kwa sauti kuliko maneno. Vocha, pipi, sijui sketi, unachuma moyo wake tena kwa haraka. Kuna mwingine yuko tayari kugharamika, anavuka upepo, anaingia mapenzi yanaitwa mafuriko, Kiarabu anaitwa shaghaf, mapenzi ya mauaji. Mwanamke akiwa amesikiliza somo la mwanaume, akiingia mapenzi ya mafuriko, ndo pale wanasema amekufa, ameoza. Kwa sababu kisheria mwanamke upendo wake ni mkubwa mara 100 ya mwanaume. Yaani mwanamke akipenda hana maskhara, amependa kweli. Hata ufanye nini huwezi kufikia robo ya mapenzi ya mwanamke. Mwanamke haigizi, akipenda akili zinapotea. Usije ukamtania vibaya mama wa mwenzio, usije ukamtongoza mama wa mwenzio, maana kuna wanaume ni hatari kweli kweli, mafundi kweli kweli wa kutongoza. Anaweza akamtongoza mama anayemzaa na yule mama akachanganikiwa, akaisahau familia yake. Maneno, vitendo. Yuko binti mmoja alikuwa akitongozwa na dereva wa pikipiki bodaboda, anampa sumni, anampa mistari, anampa maneno. Mwanamke akakolea, na huyu mwanamke ni geti kali, akapokea akapokea, lakini huyu bodaboda hamjui, anamfahamu kwamba huyu yuko pale kituoni. Akatumia ufundi wake kuchuma moyo wa binti wa watu. Akigeuka tu kidogo, salamu za asubuhi, umeamkaje? Atuma maua, vipepeo, maneno mazuri, wallahi nikinywa maji na kuona wewe, ana mutufika ya habibti, utaniua mimi, nimekufa nimeoza. Kama umeshushwa utafikiri ule udongo wa mwisho Mwenyezi Mungu aliomalizia kakuumba we peke yako, we malaika, we lulu, we kadha, maneno mengi. Unamkuta mwanamke mpaka anakuuliza sasa umenipendea nini? Anataka uongeze, nimekupendea hiki na hiki na hiki. Akawa amemchota moyo wake. Alivyoona ashaingia mapenzi ya mafuriko, unajua alimnunulia simu zile kubwa, simu ya milioni 1. Angalia wanawake hawa, mtu mwenyewe biashara yake bodaboda, pengine anapata 5,000 10,000 kwa siku, anakupa simu ya milioni 1 na wewe unajisifu, kafa kaoza, anahonga kweli kweli. Akamwambia, baby, nataka tutoke kidogo out, inshallah kheri. Da, itakuwaje kwa ajili yangu? Angalia mwanamke, wacha wazushi wa kilala, wazushi wazazi wake, nitaruka ukuta tutaondoka. Akatoka usiku wa manane na mwanaume ambaye anamfahamu hamjui, kama wameenda geto, kama wameenda gesti, na wengi wanaharibiwa usichana wao hivi hivi. Wanawake wengi 10 kwa mmoja kumkuta ni bikra. Thamani ya mwanamke ni kuutunza usichana wake. Unajua thamani ya huu usichana unaouchezea? Unajua thamani yake? Wakaenda geto usiku na mwanaume ambaye anamfahamu tu, anamwonaga pale juu, hata kwao hajui, lakini hamjui, lakini kafumbua macho haoni, anaona huyu ni mtu sahihi kwake, yuko tayari kumdanganya mama, yuko tayari kumdanganya baba, yupo tayari kila mtu kumuona adui, huyu ndo rafiki yake. Walivyoenda geto usiku, kuingia, mwanaume anakuta ndani kuna wanaume 20, mwanamke anakuta wanaume 20 ndani. He, vipi? Ambia sio vipi, ile simu ya milioni 1 mimi nitaipata wapi? Tumechangana, huyu katoa 5,000, huyu 2,000, huyu 10,000.
Umenunuliwa, kwa hiyo ingia ulipe haki za watu. Unakuta wanaingia sehemu kama hizo, wanabakwa, wanakufa, wanapoteza maisha wanawake, wanadanganywa. Kaondoka na mtu ambaye anamfahamu lakini hamjui. Kwa hiyo mtu akija kukuposa, angalia unamjua. Alama ya kumjua A, inatakiwa uijue historia yake ya mahusiano kabla yako. Hili ni jambo la muhimu sana. Umekuja kuposwa, ijue historia ya mchumba wako ya kimahusiano kabla yako. Hii hawatakagi kuuliza. Mwanaume anajiamini, akija atauliza nyimbo nyingi sana. Kwenu mko wangapi? Ushai kugusana na mwanaume? Wewe kila kitu inshallah inshallah. Mpaka mwanaume anakuuliza, mbona mimi huniulizi? Ah, mimi nisharidhika tu. Mara nyingine mwanaume anaenda kupima ukimwi, anakupima wewe mwanamke unaonekana safi, na yeye anataka kupima, unajiona umempenda sana. Ah, usipime, mimi ida musharidhika na mimi basi, we sadaka. Hizi akili hizi baadhi ya mabinti wanazo. Kwa nini hutaki nipime? Kwa sababu uwe nao usiwe nao sikuachi, lazima unioe. Ashaingia shaghaf, mapenzi ya mafuriko, kashazama, kaingia sehemu mbaya sana. Uijue historia ya mahusiano yake kabla yako. Muulize, ushawahi kukutana na wasichana wasichana? Ubikira haupo kwa wanawake peke yako, na wanaume hilo halipo. Ushawahi kuoa? Kuna wanawake wanatolewa na machozi kwa sababu ya watalaka za waume zao. Mara nyingine wanaume wametalikiana na mke wake, lakini wanakutana. Ukimuuliza ambia tunaenda kujadili watoto, lakini kihakika bado anapendana na mtalaka wake, wanaenda kuzini. Hana mtalaka, hana watoto wa zinaa. Hili nalo ni zogo kubwa katika familia, mwanaume akiwa na watoto wa nje. Hili lina tabu sana. Watu wengi wanajenga katika ndoa, wanajenga katika uchumba, wanaharibu katika ndoa. Lakini kiuhakika inatakiwa watu wajenge kwenye ndoa, waharibu kwenye uchumba. Yaani kwenye uchumba unatakiwa ukweli wa hali ya juu kabisa. Na ili ya kueleza ukweli, anza we kumweleza ukweli. Mimi sio bikra, usifiche. Maana mwanamke mwingine anaapa wallahi, huku analia. Unalia nini? Mbona umeniuliza swali hilo? Aa, we eleza ni msichana. Mimi nakuambia sijawahi, huku analia. Mwambie ukweli. Mimi mchumba wangu, mimi sio mwari. Na nishazaa hivyo, usione tu haya matiti nimewekaweka tu sponji. Mimi nishazaa na watoto watatu hapo kijijini kwa babu huko. Basi naye atafunguka. Basi ngoma itakuwa draw. Hata mimi nina watoto wa nje ya ndoa wanne wapo huko Mwanalumango huko, tukijumlisha familia ishakamilika. Eleza ukweli. Ukweli ni muhimu sana. Ukweli ni muhimu. Anzimil haq, alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi. Ijue historia ya mahusiano kabla ya kuingia kwako wewe. Hili la kwanza. Jambo la pili au la tatu muhimu sana mwanamke kulijua kwa huyu mwenza wake, wanasema ajue pia vile vile maisha yake ya kiimani. Hili wanawake huwa hawaulizi na wanateleza sana. Mimi napata simu nyingi, hivi unawezaje kuniuliza swali kama hili? Eti mwanamke anauliza, ustadhi, mimi bwana sijui unanishaurije. Mimi wachumba wengi wakija kwangu unakuta ima ni mwanaume wa mtu au ni Wakristo, na mimi sina bahati na Waislamu. Wakitokea wanaume wa Kiislamu wamechoka choka, hawana kazi, hawaeleweki, lakini wanatokea Wakristo wazuri, wana kazi zao. Hivi unawezaje kuuliza swali kama hili? Usirogwe ukaingia Mchumba wa dini nyingine. Kuna baadhi ya Wakristo wanaitwa wakaka wastaarabu, wana majukumu yao, wanajua kusimamia vizuri familia, kwa sababu ana university kichwani, na wewe ulikuwa mlimani, sasa unamuona bora kwako. Mkioana mtatengeneza kitu kibaya sana. Kwanza, ndoa haimo kwa mujibu wa Uislamu. Lakini la pili, mtakapozaa watoto, mwenzio Jumamosi na Jumapili atataka watoto waende kanisani, na wewe utataka wanunulie juzuu waende kuswali Ijumaa na sala tano. Ufikiri itakuwaje hapa? Yeye atakwambia Jumapili sitaki watoto wangu waende madrasa, taka waende kanisani. Mtatengeneza jambo baya sana hapa. Hizi ndoa hizi haziruhusiwi hata kidogo, wala usiulize swali kama hilo, huyo hakufai mpaka hapo. Kwa hiyo lazima uulize maisha yake ya kiimani, na hata huyo aliyokuwa Muislamu sawasawa akikufuata, lazima uulize imani yake anatekeleza kiasi gani, kwa sababu pia ni hoja sana na ni muhimu. Lazima mtu aolewe na mtu mwenye hofu ya Allah. Mwanaume ambaye ana hofu ya Allah hawezi kukusaliti. Yaani mwanaume akiamua kuonesha ujabari wake, akiamua kukuchiti, kukusaliti, hakuogopi wewe, anaweza kufanya any time. Lakini akifikia daraja hiyo, anamuona Allah subhanahu wa ta'ala, anarudi nyuma. Lakini kama hana hofu ya Allah, kila siku utasalitiwa na maradhi utaletewa. Kuna baadhi ya wanawake wanatokwa usaha sehemu zao, ni watulivu, kaletewa na mume wake, na anajua mume wangu ana kimada pale, ana hivi, ataletea maradhi. Sasa huyu hakufai, angalia maneno yao dhaifu. Inshallah mida mimi nimetulia, hata apate ukimwi utamuua mwenyewe, mimi au nigusi. Kwa sababu gani? Huu ni ujinga wa wazi wazi huu. Huu ni ujinga wa wazi wazi. Letewa UTI hapo hapo, kaswende hapo hapo, gonoria hapo hapo, bado ukimwi. Unamuoa mwanaume miezi 6 hujui kalala wapi. Siku akiibuka usiku huna kimeme, unakuwa mnyonge, mbona unaniacha hivyo? Au siniulize nitaondoka. Haya, karibu, unampokea huyu, unajua kakutana na nani. Mara nyingine kidogo tuziweke akili. Maisha ya ndoa hayaendi hivyo. Hawa wakeze Mtume. Mtume akienda kwa nyumba fulani wanajua leo kalala pahala fulani. Lazima ujue maisha yake ya kiroho huyu mwanaume ana hofu ya Allah kiasi gani. Ndo dini hiyo. Wajua, uchumba ni kivuli cha ndoa. Uchumba ni kivuli cha ndoa. Kivuli hakina rangi. Kivuli hakina rangi nyeupe. Kivuli hakina picha. Sasa kwenye kivuli hapa mambo mengi sana yanaweza kujificha ndani yake. Ukimwona mtu ndani ya uchumba ni muongo muongo sana, baadaye akiingia ndani ya ndoa atakuwa muongo zaidi kuliko hivi sasa. Eti mtu ni mchumba wako, mkikaa masaa mawili tu simu zinaingia na zikata chini chini, ambia baby pokea. Ah, huyu bwana ni mjomba wangu, sasa hivi ataongea huyu, akimaliza ataongea kweli kweli. Kumbe wachumba wengine. Ukimwona hivi sasa mchumba wako anakukalipia kitu kidogo tukakuakia, hata mjaingia ndani ya ndoa, hayo ni maradhi. Ina maana akiingia ndani ya ndoa atazidi zaidi. Hivi sasa mchumba wako ni mbakhili, hajakuoa, akiingia ndani ya ndoa atakuwa mkavu kuliko hapo, kwa sababu kishakupata. Hizi zote ni alama ambazo ni ishara tu hamra, inatakiwa mwanamke wa Kiislamu azitambue, nawe ngangari kweli kweli. Usiseme mwingi wa kukata tamaa, ah, riziki kizala zikija hazikai, wacha tu nimkubali na mimi nitoe gundu nitoe nuksi. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la jengine la kutizama kwa mwanamke pia, asiolewe na mtu wa kuunganishiwa. Wanawake, usikubali kuolewa na mtu wa kuunganishiwa. Unamjua fulani ni baba mdogo, ana mtoto wake, akirudi Saudi Arabia atakuoa. Amekupenda saa ngapi? Na wewe unakubali tu kwa sababu katoka nje. Usikubali.
Usikubali, mwache aje tuonane, akiwa yuko sawa na mimi nitakubali. Lakini watu hata hawajaonana, ushatafutiwa mchumba. Mara nyingine ndoa inafungishwa huko huko juu kwa juu, utakuja utaolewa uondoke, insha Allah. Huyu ni mtoto wa nanili yako, ni mtu kutoka Omani ataka mchumba, kwa hiyo tunakusafirisha ukaolewe kule. Na wewe unasema alhamdulillah, riziki imekuja. Hamjawahi kuonana hata siku moja, utaenda kumuona huko huko. Na yeye mwenyewe akifika akikupokea, akitizama lugha zao, ah, nimeletewa mvimba macho, la ilaha illallah. Lakini ndo kashasafirishwa, nitamrudishaje? Anakufa na tai shingoni. Anaoa lakini asema huu mtihani ndo kidogo tu, mkali kweli kweli, hakupendi wala hajakupenda, na we umeendaenda tu, umeendaenda tu. Hiki ni kitu muhimu sana, usifanywe kama bidhaa, kama spare. Bwana, ngoja tuilete spare, inafunga au haifungi? Kama haifungi rudisha. Kwa hiyo usiolewe na mume wa kuunganishiwa unganishiwa, usikubali. Jambo jingine muhimu sana, jambo jingine muhimu kweli kweli, wanawake, sunna ya Mwenyezi Mungu na system iko vile vile. Wanaume, ya maashara shabab man istata minkumul baata falyatazawwaj. Mtume kasema mwenye uwezo wa kumhudumikia mwanamke aoe. Kinyume chake asiokuwa na uwezo, maneno yako wazi, haina haja kung'atang'ata. Mwenye uwezo afanyeje? Kinyume chake asiokuwa na uwezo aleganzi, afunge. Asiokuwa na uwezo afunge, asioe, hata yughnihimullahu min fadli, mpaka Allah ampe. Kwa sababu sunna ya maisha, mwanamke ni wa kugharamikiwa. Sasa leo anakujia mtu kukuposa, ana miaka 30, anaishi kwa baba na mama. Huna hata aibu baba wewe, hata wembe, hata wembe. Bimadha, fanya mpango wa kunyolea ndevu hana. Umri huo huyu usikubali kabisa. Kwanza mtu akikaa kwao anachokwa. Yuko bwana mmoja mtu mzima bado anakaa kwa wazazi tu, nyumbani kwa wazazi. Anamuuliza mama yake, mama hii chai nitie kwa chupa ishachemka. Mama kashamchoka, ambia nenda kaoge hiyo chai, wewe nenda kaoge hiyo chai. Kashamchoka, hana michongo, anakaa nyumbani. Kuna mtu anaweza kukaa ndani ya nyumba ya wazee kwa sababu anafanya khidma ya wazee, anawatumikia wazee, au ni mgonjwa, huyu usimkatae kwamba siwezi kuwaacha wazee.